Na hasa wale waufuatao mwili katika tamaa ya mambo machafu na kudharau mamlaka. Kudharau mamlaka ni mamlaka imesema hivi, wewe unafanya ila sio vile imesema. Yaani wewe mamlaka inasema hivi, tunafanya hapa itakuwa hivi na hivi. Wewe utafanya lakini kwa namna yako. Na Mungu amekuwa wazi sana namna ambayo anashughulika na watu wanaojipangia kwenye mambo ambayo ameshayaamua. Wewe mjui Mungu. Mungu amesema kama huu moto madhabahuni ndio ambao unatumika kuteketeza sadaka. Wana wa Haruni wanachukua moto wa kigeni. So, moto ni moto ni moto ni moto ni cha msingi sadaka iteketee. Haleluya. Haleluya. Moto ni moto. Amen. Haleluya. Cha msingi, sababu cha msingi ni dhabihu iteketee. Haleluya. Akaenda jikoni, mama yake alikuwa anapika. Akaja na moto wake. Swali, huu moto dhabihu ingeteketea au isingeteketea? Lakini sio moto ulioelekezwa. Walipoenda kuutoa moto wa madhabahuni ukawaita. Sema, hebu njooni hapa. Ukawapokea, ukawavuta, ukawateketeza. Moto ukawala watu. Wakafa mbele za Bwana. Kwa nini? Taratibu Mungu akishasema ni hivi, ukafanya vinginevyo, Mungu anakushughulikia. Siku nyingine tena Mungu akasema kwamba sanduku la agano linabebwa na makuhani, linabebwa na makuhani. Sanduku la Bwana linabebwa. Jamaa wakaenda kulichukua sanduku sehemu fulani, wakatengeneza gari jipya. Gari jipya na ng'ombe, afu Uza wakamchagua, wewe brother, wewe unaonekana huko, wewe brother uko vizuri, endesha gari. Uza na kingia zish, aka sanduku la Bwana ambalo Bwana aliagiza likiwa linahama kutoka hapa kwenda hapa, linabebwa na halibebwi na yeyote, linabebwa na mtu ambaye ni kuhani. Yako mambo hata wewe unayaweza ila hujaruhusiwa kuyafanya. Tulia, hayakuhusu. Sio kwamba uyawezi, unayaweza. Hata wewe leo kuhubiri ungeweza, usingeweza kuhubiri. Huu ujumbe huu ungepewa kuhubiri, ungehubiri zaidi ya mimi. Nakufahamu wewe uko fire. Lakini hujapewa wewe kuhubiri. Na hubiri sasa huyu jamaa anahubiri hivi, ni mahubiri au ni vichekesho? Mimi ningepewa pale ningetendea haki madhabahu. Kaa hapo hapo. Kaa hapo hapo. Hubiriwe na yule unadhani hajui kuhubiri. Sababu ndiye amepewa ahubiri. Wewe unaweza mambo mengi sana. Ila huna ruhusa. Unaweza kuhubiri zaidi ya pasta wetu, unaweza kuimba, ila sasa huwezi kusema wako hapa na Wasafu wanaimba. Afu tu ulikuwa umekaa hapa. Haleluya, ni Bwana, ni Bwana. Wewe sio mwimbaji. Sio kwamba hujui kuimba, ila sio wewe uliyechaguliwa kuimba. Wewe unaweza kuongoza familia. Huyu ni wako. Wewe unaweza kuongoza familia, unaweza uwezi, ila hujaruhusiwa. Huyu ndo anaongoza sasa. Si kama nikae nihubiri hapa. Yaani wewe unaweza kuongoza. Unaweza kuwa CEO wa kampuni ya kuuza udaga. Ukawa na kampuni yako inauza udaga Kongo. Ukawa ndio CEO. Unaweza. Unaweza kuchaguliwa ukawa spika wa bunge. Unaweza hata kuwa rais wa nchi hii. Nchi kuwa rais ni jambo jepesi mno. Unaweza kuwa rais wa nchi wewe. Anaweza hawezi? Anaweza hawezi? Je, hotuba? Sasa anaandikiwa tu hotuba. Ndugu wananchi wa Kinzudi, jambo leo la barabara nimelisikia na serikali inalifanyia kazi. Mwe watulivu.
Kidumu chama cha mapapai. Swala la daraja serikali imelisikia na lifanyia kazi. Muwe na amani na utulivu. Uwezo unaweza. Unaweza simple simple. Ila ikifika kwenye familia, huyu mwamba sasa ndio bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme. Kwenye huu ndio ufalme wake. Sinaeleweka, unakwaza watu. Wanawake hata mseme amina. Yaani mmekwazika mpaka mseme amina. Mtaomba semina na nyie, mnajua nitaomba semina na nyie, nitaomba semina. Anadharau mamlaka. Na maisha yanakuwa na vita. Kanisani kuna vita. Mimi nitakupiga vita tu kama heshima mamlaka yangu. Nitakusumbua tu. Oh, Pastor Baraka ni mpole, waga anacheka cheka. Sio kweli, sio kweli, sio kweli. Utashangaa, utadhani mimi ni shetani. Nitakavyo kushughulikia. Sema hana utu kabisa. Mungu alivyoshughulikia wakina Uza ni kama vile hana utu. Kama vile Mungu hana utu. Wewe huyu Uza amesaidia sanduku lisianguke. Mungu anasema mimi sitaki hizo mambo. Nishakasema sanduku linabebwa kwenye mabega. Nyie mnatengeneza gari jipya. Uza akapigwa na Bwana akafa. Yaani jambo lilikuwa dogo tu. Jambo lilikuwa dogo tu. Ila amereact sana. Jambo lilikuwa dogo tu. Jambo lilikuwa dogo tu. Ila alisema kwamba nimpikie wali ugali, ndio nimpikie ugali maharage. Sasa nikasema ugali maharage huu utanipata kitambi, sema na kitambi. Nikampikia makaroni. Eti ndio amekasirika. Jambo dogo, jambo dogo. Ukiambiwa ugali maharage ndio maana yake ni ugali maharage. Makaroni sio ugali maharage. Yote si ni wanga tu, yote si ni wanga tu, yote si ni wanga tu. Mimi nikaona nijiongeze. Baada ya ugali maharage nikapata makaroni. Yote si ni wanga tu. Wewe mama uliambiwa na mume wako nani kaka? Jina lako nani? Emmanuel nani? Kiula. Ha? Kwa hivyo ukitaka ugali wa udaga na maharage. Afu yeye amejiandaa kula ugali na udaga. Anafika mezani makaroni na maini. Utamtambua Kiula ni nani? Sema jambo lilikuwa dogo tu. Lilikuwa dogo eh. Umeambiwa huu moto haufai. Kwani usingeunguza? Mungu akikwambia piga mwamba. Piga mwamba. Semesha mwamba. Semesha mwamba. Nataka nimalize. Kwa sisi ndugu zangu ni kondoo wa Bwana. Tunatakiwa tutawaliwe na mamlaka. Kuna mbegu unapandiwa na mtu mwenye mamlaka. Ukikubali mamlaka yake itazaa mambo ambayo Mungu ataka yazaliwe kwako. Kuna mtu ili uolewe itabidi baba yako aongee neno. Mimi nikisuka vizuri, ukisuka vizuri. Sio kusuka vizuri. Neno, umeolewa ni neno. Asante kwa kusuka hivi. Ila ni neno linaumba ndoa.